Leo tunapika mchemsho wa Sangara. Basi samaki yako ukishaiandaa vizuri, weka mafuta jikoni, kisha nyunyizia chumvi kidogo. Sawa. Hapo samaki yako unakuwa umeshaipalua, umeshaiosha, umeshaitolea uchafu wote ambao hutaki wewe uwepo kwenye samaki yako. Kwa hiyo unaweka sufuria jikoni, unaweka mafuta kiasi, unanyunyizia na chumvi. Mimi naweka chumvi hivyo chini ili samaki yangu isishike chini. Sawa eh? Nimeweka chumvi chini ili samaki yangu isishike kwenye sufuria chini. Baada ya hapo napanga samaki zangu katika sufuria kama unavyoona. Kama unavyoona samaki unazipanga katika sufuria. Msiniseme, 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 msiniseme kama napenda kula. Jamani, viungo hivyo hapo, tuna nyanya, tuna limao, limao ya maji, tuna vitunguu na tuna hoho kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo kwa kuanzia tutachukua vitunguu vyetu tunaweka vitunguu vyetu kwenye samaki yetu mbichi. Baada ya hapo tunachukua hoho tunaweka. Baada ya kuweka hoho tutaweka nyanya kwa juu. Baada ya hapo unazipanga nyanya zako vizuri kabisa, zinakaa vizuri kabisa kwenye nani, kwenye sufuria lako, kwenye samaki zako juu. Unakamua limao lako pembeni. Tunakamua pembeni ili zile mbegu zisije zikafanyaje zikadumbukia kwenye mboga. Mbegu ya limao huwa ni chungu sana ukiitafuna. Kwa hiyo unakamua limao yako pembeni. Baada ya hapo unainyunyizia kwenye samaki yako kwa juu. Ukishanyunyizia limao yako, unachukua mfuniko unafunika. Unakaa. Baada ya muda kama dakika 10 hivi unafunua. Sasa mimi nyanya yangu ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa hiyo haijalainika yote. Nachukua mwiko, inategemea na nyanya. Kuna nyanya nyingine yani kwa huo muda niliokaa ukifunua inakuwa ishalainika. Ya kwangu ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nachukua mwiko naiponda ponda kidogo ili kuilainisha, kwa sababu sitaki mboga yangu ikae jikoni muda mrefu kwa kusubiria nyanya. Sawa? Samaki ikikaa jikoni muda mrefu inapoteza ile ladha yake, alafu inakuwa inatepeta sana. Kwa mimi naziponda ponda kidogo tu hizo nyanya zangu kwa sababu zilikuwa ni ngumu. Na katika kuziponda ponda naziponda kwa juu juu tu, sigusi samaki. Na wala samaki haigeuzwi jamani. Hivyo hivyo ulivyoiweka, usiigeuze, usichukue mwiko wala upao wala kijiko ukaanza kuigeuza sijui juu pawe chini, chini pawe. Yaani hiyo samaki inaiva kwa moto uliopo na mvuke wake. Unapofunika ule mvuke unavobaki ndani unaisaidia ile samaki yako kufanyaje? Kuiva. Sawa. Basi mimi nilitia tu maji kidogo tu. Ehe, kama mnavyoona. Niliongezea maji kidogo. Niliongezea maji kidogo kwenye samaki yangu. Baada ya hapo niliifunika samaki yangu. Niliifunika na mfuniko, nikakaa tena. Baada ya muda kidogo niliifunua na samaki yangu basi kama unavyoiona ilikuwa tayari kwa ajili ya kuliwa jamani. Samaki hii unaweza ukaila. Mimi napenda kuilia ugali, kwa hiyo nilikula na kadona kangu kama unavyoona hapo. Nyingine nikaweka pembeni kidogo kwa ajili ya wengine ambao.